Ulemavu wangu ni physically, ni kupooza upande mmoja, mguu na mkono. Hii imekuja through pressure. Sasa imepanda zaidi mpaka ikapiga stroke. Sasa siwezi, nikajikuta siwezi kuinua mguu wala mkono huwezi kufanya kazi. Kwa mwaka ambao nilikuwa najua niko na pressure ni kitu 2009 hapo hivi ndio nilianza kutibu pressure, lakini mambo akawa mingi, pressure ikaja ikapanda, ikafika kwenye 2016 hivi nikajikuta nimelazwa kitandani, tuna wanaambiwa niko na stroke. Dawa kujipata isipokuwa nini, dawa za pressure kila mwezi lazima ni attempt clinic nini, hapo ndio ikawa kuna shida, siwezi kwenda kupata hizo dawa, ndio hivyo ikawa nikashindwa ku control my pressure tu, ikabidi ipige stroke.
Sasa tueleze changamoto.
Nimezipata mimi kweli, una kwanza huu ugonjwa wa kupooza wenyewe una wengine pia hauchukulii kama ni ugonjwa wa kawaida, wengine wanachukulia ni ugonjwa umeletwa na majini, lakini hivyo hivyo tunauchukulia tu hivyo hivyo tu, lakini watu wengine wengi wanachukulia si ugonjwa wa kawaida, lakini nasikiaga tu stroke unaweza ukautibu na ukapona, lakini sijapata matibabu ambayo yanaweza kuniponyesha mimi. Na ukienda upande wa hospitali yenyewe ziko wanadhamini watu walemavu, madaktari wale wanachukulia watu ambao walemavu sawa, tukienda tunapata huduma vizuri, ndio hatujatambulika hivyo sana. Kuna ofisi zingine ukiingia ni wewe huwa tu kama mtu wa kawaida, usubiri vile vile kama vile watu wengine wanakusubiri. Hiyo hata ninavyoona ni watu wanachukulia tofauti vile kuona wanavyotembea, wanajua huyu kile unachokifanya mimi siwezi kukifanya, kwa hivyo lazima wanachukulia ni tofauti.
Tuambie ulemavu wako labda umeaffect vipi mambo na kazi, alafu tuongea pia kuhusu familia.
Imeaffect zaidi tena pakubwa sana upande wa kazi. Kwa time hii sina kazi, nilikuwa nikifanya kazi lakini sasa sina kazi. Upande wa familia, sasa hii naishi peke yangu, mke alienda, watoto lao wako na walichukuliwa na dada yangu. Kwa hiyo pia napata shida mahali ninapoishi, niko peke yangu, usaidizi sina. Sio ni kama sio ni familia zote, kwa jamii, kuna jamii inawakubali, lakini kuna wengine huwa wanawatenga. Nishaona kuna jamii wanakumbatia lakana na walemavu wao vizuri, wanawapa huduma zao vizuri, lakini kuna wengine hawatambui. Watu ambao kuna hali sawa kama yangu ni wavumilie na wasife moyo, kwani yote yanafanywa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anayeumba, Mwenyezi Mungu ndio anayeumbua. Kwa hivyo usife tu moyo, ila tu kile Mwenyezi Mungu atakuwa amekupangia ni ndicho utakipata.